Greet you all in the name of God wherever you are according to the time and location. Kama unavyoona hawa ni kroiler kama kawaida. Leo ni Jumatano ya tarehe 2 kama sikosei, kama sio tarehe 3 ya mwezi wa tatu. Yeah, happy new month 2022 March. Na hapa mboga mboga sasa niwawekea chakula. Kama unavyoona chakula ni hiki, kina mchanganyiko mzuri kabisa, wameshambulia, wamekula. Sasa ninawapa mboga mboga, na wengine unaweza ukaona wapo kule kwenye vyumba wanataga. Wengine walikuwa kule wamekimbia baada ya kuona mboga mboga, wamekimbia kutoka nje ili waje waambulie hizi mboga mboga. My God, kaka uwe kuku wangu wa Kiswahili wametoka nje wote. You see? This is broiler bwana. Kama unavyoweza kuwaona, nilisema nimewacha wachache, wengi nimeuza sana, 25, 30. Nimeacha wachache kwa ajili ya mayai, hata ya mwenyewe kula, lakini pia nauzauza mayai kila siku jioni, lazima nipate 10,000, 10,000 na kitu ya mayai. Nataka matano, nataka na yai moja 500, sababu hawa kuku ni wa Kiswahili, ni kuku wa chotara, kuku wa kienyeji wa India, ambao jana niliwazungumzia sana kwenye kuku iliyotangulia kwamba hawa ni kuku ambao wana tabia kama za kuku wetu wa Kiswahili. Sasa unaona yale majogoo kama hivi hivi, jogoo kama hili utaliuza shilingi ngapi kwa kweli wewe unafikiri? Hii ndio tabia ya kuku wa broiler. Lakini kuku wa sasa hawana hii tabia, hawapanuki. Unaweza kuona jogoo lingine lile pale, unaweza kuona lingine lile pale, yanainuka alafu yanapanuka, yanakwenda sana. Kisha baadaye tu sasa kuku wa yule pale wa Kiswahili yule, umemuona yule wa Kiswahili kabisa, yule Kiswahili pure, unamuona huyo? Unaona alivyo na umbo dogo, lakini unaweza kuangalia, nisipokuambia huwezi kujua kama huyu ni tofauti na huyu unayemuona hapa. You see? This is broiler bwana. This is broiler bwana. Kwa hiyo tunapambana, tunajiwezesha. Unaweza kuanza, unaweza kuanza. Wewe uliye Kenya, nimewasiliana na kampuni wamesema hawajapata kibali cha kusafirisha vifaranga nje ya nchi, isipokuwa what can help you, what the company can help you is just to transport chickens eggs. Anaweza akakusafirishia mayai ukayapokea na ukayaweka kwenye incubator, then after some days within a month ukapokea vifaranga wako na ukaanza kuwahudumia mwenyewe pure broiler. Kwa hiyo mayai wanasafirisha. Kwa hiyo nimeweka namba yangu hapo ili kwamba mtu yeyote kutoka Kenya, kutoka Uganda anayehitaji mayai ya broiler inawezekana kusafirisha. Hiyo namba nimeweka hapo, just WhatsApp me. Ukishani WhatsApp then mimi nitakuunganisha na company. From there you will communicate direct with company. Nafikiri mmenielewa vizuri. Kodi namba za Tanzania ni 225 plus 225 plus 225 while Kenya plus 224. Kwa hiyo unaweza kabisa kuwasiliana na sisi, then through WhatsApp I can connect you with the company ambao wewe utaendelea kuchati nao mpaka utakapopokea mayai yako ya broiler. Na unajua mayai ya kuku yoyote yule hatakiwi kukaa nje ya utotoleshaji ya siku 14. Kwa hiyo hakikisha unapopokea hayo mayai soon unayaingiza kwenye incubator ili uanze sasa kusubiri kupokea vifaranga wako. Kwa hiyo usije ukaharibu mayai alafu ukalaumu connector au company husika. Fuata masharti na vigezo ili kwamba uweze kufanikiwa. Hakikisha utakapopokea mayai yako usiache tena nje yanapunga hewa au upepo. Mayai hayatakiwi kukaa siku 14. Yakifika siku 14 tu basi. Kwa hiyo unaweza ukaona yakakusumbua. Kwa hiyo uwe makini na uzingatie muda ili mayai yasiharibike.
Yasikuharibikie, alafu baadaye ukaanza kukwazana na watu. Haitakuwa fair game, haitakuwa fair play. So you better kuwa serious na mambo husika ambayo tunawasiliana na tunaelekezana. Ni vizuri kufuatilia, ni vizuri kufuata masharti ili kesho usimlaumu mtu. Kuwa makini sana na mayai utakayopokea, usikae nayo tena ndani kwako wiki. Yakifika siku 14 hayo mayai hayawezi kukuzalishia. Kwa hiyo kama yatakuwa safarini siku 3, atukuzwe Mungu, pokea mayai yako, mchakato wa kuwaipanga kwenye incubator yako. Baada ya hapo utapata vifaranga vya kroiler. From there utaendelea kuwasiliana na kampuni na wewe utakuwa sasa ni supplier wa kroiler kwa wenzio ambao wamepitia changamoto kama ya kwako. Ukitoa pure kroiler F1. F1. Mungu awabariki sana, msisahau kusubscribe, kushare, karibisha wageni kwenye channel yetu ili iweze kukua, na mimi nitazidi kuendelea kuwaletea vitu motomoto. Uliza maswali nitakujibu, lakini ninaomba usubscribe, usisahau kusubscribe, ushare na ucomment ili kuifanya hii channel kukua zaidi. Tuwe wengi, tupeane elimu. Ninaamini wataalamu wapo wengi zaidi yangu, watatusaidia kama tutawakaribisha katika chaneli yetu. Kwa hiyo bado tunahitaji kujifunza vitu vingi. Elimu wanasema haina mwisho. Kwa hiyo tujitahidi tu kukaribisha wenzetu, tushare, mambo mengine yatakaa sawa. Thank you very much. I love you my people. Ciao.